Muslims are making noise every morning. Who has complained to you? Why are they not complaining about the mosque?
We have received many complaints about the mosque, the mosque.
No, but you have not done anything. You are just you are victimizing the churches.
We take action. Hebu nikuulize, niambie kuna mosque iko hapa?
Mna victimize kanisa.
Majina yanaitwa GEOFFREY MOSIRIA, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Hii ndio ile kanisa ambao tuliissue notice wa stop noise pollution kwa sababu majirani wameteseka na bado wanaendelea, na nimeona imewekwa kwenye mitandao. Cyprian Nyakundi pia amepost, so we are here to take the exhibit so that they can pray quietly, waombe pole pole bila kupigia neighbors kelele. Ukiangalia hapa neighbors, all these are neighbors. So ndio maana tuko hapa kuchukua hatua ili waweze kuwajibika. Nani yule anaimbanga asubuhi kelele neighbors hawalali? Ile speaker inapiganga kelele ni gani?
Haitumiki.
Huh?
Sisi tunaongeanga tu, tuna preaching energy. Si ni Voice of Hope na inakuanga
Tuko hapa kwa sababu ya neighbors. Angalia. Asubuhi watu hawalali. Mmeona mpaka mnawekwa kwa mtandao na mpaka bloggers. Si leo mmeona mlikuwa mmewekwa na Cyprian Nyakundi ama mjaona?
Hatujaona.
Acha nionyeshe, ndio hii. Hii si ni imepostiwa. Hata imepostiwa kwa mtandao na Cyprian Nyakundi, residents of Clay City wameteseka sana. Kanisa ndio hii. Si ndio hii? Si ndio kanisa yenu? Si ndio hii? Alafu tukawa issue notice. Madam ndio hii. Angalia. Wewe ndio unaimbanga.
Tuonyeshe tu hata kama mimi ndo naimba ama si mimi, tuonyeshe tu.
Ndio hii. Tunaona ndio hiyo kanisa yenu. Wacha niwaonyeshe sasa, wacha niingie kwa ile notice tuliwapatia. Hii notice mlipatiwa. Mlikuwa served on 21st mwezi wa 3 2025. Full Gospel Church, Clay City. Inasema noise pollution from your establishment. So naomba hivi kwa heshima. Naomba tuweze kubeba ile speaker ambayo mnaweka inapiga kelele kwenda nje, hizo speaker zenu. Naomba tu kwa heshima.
Hayuko.
Wewe ni nani wa kanisa?
Mimi ni mshirika.
Mimi ni mshirika tu wa kanisa.
Na wewe?
Mshirika pia.
Na wewe?
Sasa mshirika.
Wewe mwenyewe umesema ati uko na program na umeruka.
Nimesema uko na program.
Like, yani mko kwa kanisa na unadanganya.
Nimekwambia program,
So wewe mwenyewe umetuambia kuna program ya wewe unafanya.
nimekwambia program inakuanga
Nimekwambia niko na program. Okay, program nafanyanga.
We are recording, we have recorded everything.
asubuhi.
Let me tell you, there's no problem if you record because I'm not lying. What is program? Program si ni kitu mnafanyanga kwa church.
Okay. What we do, Kitila, watu wako wabebe hizi speakers.
Sasa bora mchukue speaker na unajua sasa, unajua hizi speaker set ndio wanasema.
Excuse, wakuja wabebe hizi speakers. Nataka mchukue ile mixer.
Mixer hiyo.
Mixer ndio inapiga kelele ile.
Hiyo tu.
Unajua sasa ukisema kuchukua hii mixer na sio mixer kitu nawaambia kitu
Boss.
Hey, hey.
Stop
Ukisikia nasema hivi,
hakuna mtu anasema anataka kuja.
Wewe, mbona unatusumbua wewe ndugu?
ukisikia chief ametoa order hakuna kurudia hapa.
Unajua without
Muongee na mkubwa hapa, unaongea na sisi aje?
Wewe ndio caretaker wa kanisa?
Yeah.
Tuko hapa kwa sababu ya noise pollution.
Unajua ametoa order.
Mmeona venye hata kwa mtandao kanisa yenu imeandikwa?
Kwani umekuja kukaza najua kingine na
Tumeona.
Na mmefanya nini? Sababu hata notice tuliwapatia tarehe 21st mwezi wa 3, mlifanya nini kama kanisa?
I think we have reduced, sio kama vile tulikuwa tunaendelea. And I don't know whether nowadays, wacha hiyo wakati huo walikuwa wanatuanika hapo nyuma kidogo.
Na angalia speaker zimeelekezwa hata kwenda nje hizo zote.
Hi Mosiri.
Hi.
How are you?
I'm good.
Usiku. Okay, the one, ile wanasema wana complain about noise. Tunatumia hii. This is the ni microphone, eh?
Hii so hii microphone pia chukua.
Yes.
Hiyo ndio hiyo kelele.
So that microphone is just one speaker ambayo iko pale nje.
Hiyo speaker iko wapi?
This speaker.
Haya, number two, when you wrote the complaint, ulinunua noise kale gadget.
Yeah. Na hiyo gadget kama wewe si expert huwezi pima. These people are suffering here. My brother, look at this. Yeah? Hao wote ni watu wanateseka. Wengine mpaka tenants wamehama nyumba zao. Landlords wana complain. So ile kitu iko ni ndogo. Tunachukua exhibit ile inafanya noise. Na hiyo mixer umechukua?
Mixer amechukua.
Na uchukue hizo bass speaker mbili.
Yes.
Yeah.
Speaker zipige kelele.
Chukua hizo bass speaker mbili.
Ile kitu inapiga kelele ni hii.
Ni hii.
So kama hii ndio iko na shida, then hii ndio inachukuliwa. Kwa zile zingine the church is not ownership.
Ndugu.
Sasa ile kitu iko naye hatuwezi panda huko juu.
Chukua hiyo bass speaker mbili.
Tunachukua ile kitu iko karibu.
Tufungulie hiyo, lakini tutaenda nao kotini na mtaitwa sasa mkuje ndio mprocessiwe kotini kwa sababu ya kudisturb neighbors. That's the exhibit we are taking kwa sababu you have to produce something in court kwa heshima.
Simutolewe hii basi kwa hii ndio.
Sasa ifungue.
Kwa kama sasa ni hiyo, that one hiyo ina affect kanisa.
Tuifungulie tuende na hiyo pia.
Hiyo hakuna mahali ina affect kanisa.
Ndio nakwambia tufungulie na hiyo basi kwa heshima.
Hakuna mali na nini.
Sisi tuko hapa kwa sababu tuna respond to the complaint of our neighbors. Na tafadhali baada ya hii msituombee mabaya kwa sababu kanisa wanga tukitoka mnatuita pepo, mnatuombea mabaya.
Now I just have a simple question. Wewe nimeishi Kenya miaka mingi.
Yeah.
Hapa Githurai, there's a mosque. What we are doing in the morning, we are not tunahubiri asubuhi 15 minutes.
Yeah.
The 15 minutes inaanza from 6 to 6:15.
Why are you, if you are preaching, si ni inside the church?
Now that
Why are you amplifying the music?
We are not, hakuna music.
Hakuna music. It's just preaching.
Yes.
Hiyo preaching ndio inasumbua neighbors.
Inasumbua neighbors. Let me ask you a simple question. Muslim akipiga kelele huwa hiyo wanafanyanga Al-Akbar.
Once we receive a complaint, we go and respond.
You go and respond. But mimi sioni kama Yes, I'm a Christian.
Madam, are you a Christian? You are a Christian.
Yes.
Go read Matthew chapter 6 verse 6, chapter 6 verse 5. Mkisoma vizuri itawaeleza kwamba mjifungie muombe pole pole bila kuweka megaphone zile kupigia neighbors kelele. Na waomba mtakuja City Hall Annex third floor mtaelekezwa.
Ala kwa Kristo nani? Mko?
Sasa wekea hiyo ngazi watoe hiyo kitu. We, wacha mtolee hiyo kama ndio kuna shida, hiyo ndio inapiga kelele. Si bass speaker.
Hiyo ndio inapigia watu kelele.
Hakuna Sisi tunatakiwa
Na sio umeambiwa toa.
Hizo vibrations.
ngazi. Tunatakiwa ngazi kwa inside. They are not affecting outside. Ile inapiga kelele hiyo peke yake.
Tuitolee.
Ya wacha utolewe ngazi.
Wewe toa ngazi watolee megaphone.
Utafutie ngazi. Si speaker. Utafutie mtolee ngazi.
Yes.
Sasa speaker si yake. Hiyo iko inside. Hiyo tulipunguza hiyo.
Wekeni basi mtutolee ndugu.
But what you are doing, you are not doing right. What you are stopping the gospel of God.
I'm not stopping the gospel.
You are stopping, no, what you are doing is not right.
Does the gospel disturb the neighbors?
Muslims are making noise every morning. Who has complained to you? Why are they not complaining about the mosque?
We have received many complaints about the mosque.
No, but you have not done anything. You are just you are victimizing the churches.
We take action. Hebu nikuulize, niambie, kuna mosque iko hapa around imepiga kelele?
Mna victimize kanisa. Si mosque iko hapa Kasarani, hapa Githurai ikiamka asubuhi tunasikia.
Tuma complaint kwangu uone kama sitachukua hatua.
Oye. Hapana. Mosiria, you're not doing right.
Acha.
You're not doing right.
No, I'm doing the right thing.
Before God, you're not
Before God, I'm doing right for the sake of these people.
Mimi maneiba wangu ni Waislamu wanapiga kelele kila siku, kila asubuhi mapema hata kuliko venye hii inapiga.
Huh? Ndio nakwambia hivi, msidisturb neighbors, tuanze kuambia as Muslim na mosque. So mliweka hii juu mosque wanapiga kelele
Na hata
As we are proclaiming gospel.
na nyinyi mkaweka hii ndio mpige kelele.
tunashangaa mbona hii ina
I'm
Tafutie ngazi.
shida.
not stopping the gospel of God.
Watolee ngazi.
I'm here to make sure that these neighbors can also come and worship with you. But if you disturb them, you are sending them away from God.
They are worshiping with us in the morning and
You're actually chasing them away.
Hiyo ngazi.
this is the only they worship with us.
Wacha nitoe ngazi.
So mmewawekea ndio wa worship na nyinyi?
Yeah.
Ngazi iko wapi?
Who told you they want to worship with you?
See, it's the gospel.
So you disturb their neighbors because you want them to worship with you.
No disturbing, no disturbing, no disturbing, sir.
We are preaching the gospel
You see, we are preaching the gospel.
So this one, your neighbors, they don't want that noise for the 15 minutes.
for 15 minutes in the morning, not 1 hour. Where is it's not blackmail, Mosiria.
Mwache blackmail ya kusema ati mimi na stop gospel.
I've lived in Mombasa for 5 years.
I'm not stopping the gospel.
I've lived in Mombasa for 5 years, Mosiria. Na hii nini inapiga Waislamu wana proclaim their gospel in the morning.
Ndio nakwambia hivi, unaona hiyo ya mosque tukipata complaint, we normally go there and take action.
But because they can't hawezi kuja complain because I'm sure even the government cannot stop that.
Ile watu wameenda
I can assure you.
Told you.
I can bet that one.
Told you.
Funga mosque moja.
Give me a complaint. Mimi sifungi nyumba ya Mungu. Mimi nachukua hizi vitu zinapiga kelele. Stop interpreting my work, misinterpreting my work.
Okay, fine.
My work is to take the exhibit that is disturbing neighbors. Umesema hii mumewekea neighbors wasikie gospel.
Ufungulie kitu.
These neighbors hawataki kusikia gospel yenu. Wanataka walale. Hiyo masaa ya asubuhi.
Oh, weka ngazi.
So tutolee hiyo kitu. Kwesi harakisha bana. Nimekuja kufunga church.
No, msi speaker ile tunahubiri asubuhi.
Mbona?
Yeah, I don't close the church.
Imagine.
I'm here just to make sure there's no noise going to the neighbors.
So this is like noise pollution to the area.
Yeah.
Also, we need a permit also.
What you need, eh? I think this kid is more educated and she understands better. What you do when you are preaching the gospel, the noise should be inside the church, not outside.
Yeah. We fungueni hiyo kitu.
When it goes outside, it disturbs the neighbors, it becomes a public nuisance.
Tusikie. Yeah.
That's why we have to respond to the complaints. We issued them a notice, which was dated on 21st of March, 21st of March this year.
And our lawyer. Oh, by the way, sorry,
Again, you never stop that noise.
And again, if you go to social media, I know you don't have access to the social media. It has been posted by people online, this church, that it's disturbing them.
We have.
So I said I should come personally here with my team. We take the exhibit that is making noise. And also, now we invite the pastor to come to our offices to be guided.
So, So like you're removing this stuff to remove the noise pollution in the area, but
Yes. Once you finish your school, you'll be trained.
I am a speaker of my school. I know what I'm saying.
You are?
I'm the speaker of the school.
Speaker of the school.
Yeah.
So you have come here on the capacity of a speaker.
Yes.
So, Madam Speaker, what I'll say,
Oprah. Yes.
when you go back to school, take this message. People of Nairobi need to sleep at a peaceful environment. No one should make noise, be it a church, be it a club, and where you live, if there's someone disturbing you because of noise pollution, they should report to Nairobi City County by calling 1508. We respond as a government to sort out your issues. If we don't respond to such kind of a complaint, it's not only a church, even to a club or to any other establishment. If we don't respond, people will say we have been compromised. And that's why we want to show transparency. We document all our operations so that nobody is harassed.
So even clubs.
Even clubs.
So if I call you and you will not pick up, what do I do?
No, you call 1508. There's a team that is assigned to handle such cases. And if you want to know what we do, I normally document and even post in my platform. Go search GEOFFREY MOSIRIA. You will see the operations we do. You will get to learn out of it. And when you go to school, you will train others. My names are this. You will go and check GEOFFREY MOSIRIA on TikTok. Check on your father's phone or your mom's phone or your sister's phone. And work hard. One day you'll be the chief officer for environment in Nairobi County, or even more than what I am.
Mnipigieni makofi.
So, walete hiyo.
Ena maradhi nayo nĩkĩ?